Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaanza mkutano wao mgumu wa kilele hii leo mjini Brussels kuyapa msukumo makubaliano yaliyofikiwa pamoja na Uturuki ili kuzuia wimbi la wahamiaji licha ya kitisho cha Cyprus kuzuia makubaliano hayo. Mpango uliopendekezwa na Uturuki wiki iliyopita ulipongezwa na kansela wa Ujerumani Angela Merkel Jumatano, akiutaja kuwa nafasi halisi ya kwanza kumaliza wimbi la wakimbizi na wahamiaji. Kansela amesema Uturuki itakuwa na wajibu wa kuwapokea tena wahamiaji wote watakaovuka bahari ya Aegean. Waziri Mkuu wa Uturuki amependekeza kwamba kwa kila mhamiaji mmoja wa Kisiria atakayerejeshwa Uturuki, mhamiaji mwingine mmoja atapelekwa Ulaya katika njia ya usalama na kisheria. Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk atauongoza mkutano huo wa viongozi 28 wa Umoja wa Ulaya kabla ya Waziri Mkuu wa Uturuki Ahmet Davutoglu kujiunga nao hapo kesho. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker amesema ana imani na makubaliano kati ya umoja huo na Uturuki yanaweza kufikiwa.